Kwa majina naitwa Gilbert Moes Ray, ni kapteni msaidizi wa SINGIDA GREEN SPORTS ACADEMY.
Yes, maandalizi yapoje kuelekea katika michuano ya Tanzanite Youth Talent Cup?
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na mazoezi salama, tunajiandaa vizuri, tunafuata ambacho tunaelekezwa na walimu pamoja na ambao wako juu, viongozi wetu.
Okay. Msimu uliopita mlishiriki michuano ya Chipukizi Cup ya East Africa kule Arusha na SINGIDA Green wakaishia nafasi ya pili, kwa maana kwamba mlishiriki fainali. Safari hii mmejipanga vipi?
Safari hii tumejipanga vizuri na nategemea kurudi hapa na ushindi, kwa sababu ukipata nafasi ya kumaliza nafasi ya pili ni vizuri pia, kwa sababu ile changamoto ulizokutana nazo kule na mechi ugumu wako ulikuwaje. Japokuwa sasa hivi tumekutana na watu wenye level tofauti tofauti ambao wanaweza na ambao hawawezi kidogo. Tumejiandaa vizuri na mashindano najua yataenda kuwa mazuri na turudi na ushindi hapa Singida.
Okay. Unawaambia nini watu ambao wanakutazama hivi sasa?
Watu ambao wanatazama, tuomba support yao kwenye changamoto ambazo wakutana nazo, mfano vifaa, usafiri, hata akipatikana mdhamini katika timu hii, japo bado hajapata mdhamini katika timu hii. Tukipata itakuwa vizuri sana, tusaidia kwenye mambo mengi.
Okay. Wewe ni kapteni msaidizi. Hali ya wachezaji wenzako ipoje mpaka hivi sasa?
Hali iko vizuri, sina majeruhi yoyote wala mtu ambaye anaumwa, wote wako vizuri, wanahudhuria mazoezini salama, wanarudi salama muda wote, na pia kocha anatushauri wote muda tuwe makini na tujitunze.
Okay. Mtunze mazoezi.
Ya tunze mazoezi.
Bado tunakushukuru sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Jafet Charles Kasato na ni mchezaji wa SINGIDA GREEN SPORTS ACADEMY ambaye yuko hapa Singida mjini.
Yes, mpo katika maandalizi ya kwenda kushiriki michuano ya Tanzanite Talent Cup. Tuambie SINGIDA Green maandalizi yenu yamefikia wapi?
Maandalizi yetu sio mabaya sana, tumejipanga kwenda kushika mashindano.
Okay. Msimu uliopita mlikuwa bora sana, mliishia nafasi ya pili, kwa maana kwamba mlishiriki, amini mlifika hadi hatua ya fainali katika michuano ya East Africa Chipukizi Cup, michuano mikubwa kabisa ya Academy. Safari hii malengo yenu makubwa ni yapi?
Malengo yetu ni mazuri pia, tena kufanya kile ambacho ticha yetu ametuelekeza tukafanye, na tuende kurudi na ushindi pia.